Leo nimepata bahati ya kuhudhuria katika jukwaa lake.
Kwa kweli nimefurahi sana.
Wallahi, kwanza nashukuru.
Ni fursa kubwa kabisa.
Watoto wetu na wajukuu watapata kuelewa kwamba wazazi wao walikuwa watu wa namna gani,
kwa sababu jukwaa hili la kwanza linalenga kuelimisha.
Lakini kama itakuwa ni dawa, ujue dawa gani inatibu maradhi yepi na hiyo dawa inatayarishwaje.
Jukwaa hili limekuwa likialika watu mbalimbali.
Tunatoa shukurani Dr. Sheikh Yusuf Diwani na timu yake yote kwa ujumla kuweza kulifikiria hili.
Nakushukuru kunialika katika jukwaa letu hili, na hili ni jukwaa letu.
Mwenyezi Mungu akubariki Sheikh Yusuf, akujalie kheri.
Hili ni moja ya majukwaa makubwa.
Mara kwa mara tutakuwa tunatembelea katika hili jukwaa.
Ukiwa unasikiliza daima haukosi, bali utapata faida.
Mwenyezi Mungu alidumishe hili jukwaa, alitie nuru na baraka.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama kawaida tupo katika jukwaa Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo ni siku nyingine tena ya Alhamisi, tunakwenda sambamba katika jukwaa letu kuanzia hapa mwanzoni mpaka kufikia tamati, na kama kawaida jukwaa hili linaruka hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila Alhamisi. Ni kualike tu kuwa nasi kwenye jukwaa letu kuanzia mwanzo mpaka mwisho kupata yale ambayo yanayo kustahili uweze kuyapata, hasa katika masala mazima ya taaluma za aina mbalimbali. Moja katika hayo utapata kuijua vizuri dini yako, lakini kwa ufasaha wa hali ya juu, lakini bila kusahau pia una uwezo kupata taaluma ya kuweza kujinasua dhidi ya mashaka na dhiki za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama kawaida jukwaa hili huwa lina sheheni wageni wa aina mbalimbali, na leo tupo na shekhe miongoni mwa mashekhe na ni mtu mmoja makini na fasaha sana, hasa katika uzungumzaji na ana ladha, lakini pia unaweza kuona namna gani uwezo wake wa usemaji. Tunaye hapa mgeni wetu ambaye tutakakiwa sambamba kabisa Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na mimi sitatafuna muda isipokuwa tu kabla ya kupeleka kipaza hichi kwa mgeni wangu ambaye ni Sheikh Gunda. Tuko naye hapa, utamsikia namna ambavyo anavyo flow jino kwa jino, utabaini ni mtu wa namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumbuka kwamba kipindi vinaruka hapa ofisini kwetu na unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu 0748869733 au 0659869734. Tupigie sasa kwa maelekezo, ima ushauri wa aina mbalimbali unaweza ukashauriwa. Na bila kutafuna muda, mimi muda huu nipeleke kipaza hichi kwa mgeni wetu ambaye tayari wanajukwaa wako hadhiri kabisa kukusikiliza, lakini pia kuona umekuja na kitu gani kwenye jukwaa hili ili waweze kustafidi kutokana na uwepo wako katika jukwaa hili. Mimi sina la ziada, nikwambie tu faltafadhali mashkura Sheikh Gunda, jukwani lako, wanajukwaa wako tayari kukusikiliza wakati huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi wa hamdihi hamdal abar arjuk ya adlu al-ighathata wadhafar mutawassilan bilismi al-a'zami bal bikulli ismin ata lillahi nassan aw khabar wa kadha bi asma samat maknuna fi ilmihi lam yadriha illa al-abar bilba'i bal binutqati al-gharra bal bismi ilahi wa hamdihi nailul watar rabbi bifatihati alkitabi min arrada wannas bilfalaq ahmina mimman khadar ya rabbi bil ikhlasi dammir man bakha tabbat yada man kada aw rama darar bin nasri jud fal kafiruna tafar'anu tallahi inna an-nasra kawtharu man sabar ara'aita makra quraishin kaifa abadaha awalam tara wailul likulli fatan makar. Amma ba'd. Naam, penzi mtazamaji wa jukwaa la Sheikh Yusuf Diwan, leo hapa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nimekuja na jambo zuri sana ambalo naamini kabisa unaweza ukapata faida kubwa na si jambo geni sana, labda kwa yule ambaye ghabat minhu ashiyau, mambo itakuwa yamempita tu, lakini kwa yule ambaye mambo anayo basi atajua tu kwamba sina jambo geni sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Mimi nitaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama nilivyokuwa nimeweka hapo, pamoja na kumtakia rehma kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo tumewaletea kitu kinachoitwa ma fil Qur'ani min al-ajaib wal gharaib. Ma fil Qur'an min alajaib wal gharaib, yani yaliyo ndani ya Qur'ani miongoni mwa maajabu na mambo mageni ambayo ukisikia unaweza ukasema haya hayapo, kumbe yapo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani Alkarim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake amesema maneno mengi kuisifia kwamba ni kitabu bora na ni kitabu ambacho hakuna binadamu yeyote au jini anaweza kuleta mfano wa kitabu hiki. Na maneno haya ni maneno mazito sana kiasi kwamba hawezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatamka kitu hiki ila ndani yake anajua ameweka kitu gani ambacho ameilinda Qur'ani yake. Katika Qur'ani al-Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Lau hii Qur'an ingelikuwa inatoka nje ya Allah, manake inatoka kwa viumbe, basi watu wangekuta makosa mengi sana. Lakini pia katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ameteremsha kitabu lakini walam yaj'al lahu iwaja, maanake hakuna katika hiki katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu kinachoitwa iwaj. Iwaj maana yake kasoro, kombo kombo, tunaweza kusema kupinda. Alhasil ni kwamba vyovyote utakavyotafsiri tamko iwaj katika lugha yako ya Kiswahili, lakini wasomi wanatuambia almail, maana yake hakuna kwenda upande. Qur'ani ni kitabu ambacho kimenyoka kama alivyosema tena qayyima. Anasema iwajan, alafu akasema qayyima. Ndio maana watu wa tajwidi wanasema hapo unatakiwa usimame kidogo useme alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, kisha useme qayyima. Hautakiwi useme walam yaj'al lahu iwajan qayyima, hapa itakuwa maneno hayajakaa sawa sawa. Na hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema hivi, tamko iwaj Mwenyezi Mungu amelirudia sana ndani ya Qur'an takriban mara 9, lakini mimi nitachukua hii moja nyingine inayosema Qur'ana Arabia ghaira dhi iwajin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hii ni Qur'ani ambayo imekuja kwa lugha ya Kiarabu, na sababu ya kuja kwa lugha ya Kiarabu tena akasema ghaira dhi iwajin, maanake hakuna kitu kinachoitwa iwaj. Sasa pengine labda ungejiuliza kwa nini kusema ghaira dhi khata'in, ambayo pengine labda ingekuja ni karibu na maana yako. Wataalamu wanatuambia iwaj maana yake ni adaq wa ashmalu maana. Maana yake likitumika tamko iwaj katika maana yake lina maana kubwa zaidi na yenye kuenea zaidi, tofauti ingetumika tamko jingine ambalo wewe unalitarajia labda lingetumika hilo. Na akasema wa huwa kamalu alquran wastiqama te, anasema hii ni ishara kwamba tamko iwaj limekuja kukamilisha Qur'ani na kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na ndani yake hakuna kasoro yoyote. Hivyo basi, kwa sababu ya hali hii ndiyo maana Qur'ani hiyo hiyo inatuambia tena qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Qur'ani hii niliyokuelezea kwa mfumo wa namna hii kwa mukhtasar, ndio hii hii ambayo watu wa tarehe wanatuambia kwamba walisikiliza majini kama Mwenyezi Mungu alivyosema mwenyewe kwamba Qur'ani imesikilizwa na majini, lakini majini baada ya kusikiliza Qur'ani wakasema ni kitabu ambacho ni ajaban, kina maajabu makubwa sana. Ajabu ni kwamba Sheikh Yusuf Diwani, ni kwamba ajabu inakuja kwamba majini walisikiliza mara moja tu, mara moja. Kwa mujibu wa tarehe ni kwamba walisikiliza mara moja, lakini usikilizaji wao wakagundua ndani ya Qur'an kuna kitu kinaitwa ajabu. Maanake ajabu inapatikana vipi? Yahdi ila rushdi. Anasema yahdi ila rushdi, alafu akasema fa amanna bi. Sasa tamko hili rushdi ni ablagh maana. Maana yake katika Qur'an kuna rushdi, rashad, rashadan. Naam, haya matamko yote hayo ambayo yamekuja kwa idadi yake 19.
Subhanallah, ukisoma katika idadi hii ndio ile idadi ya siri ya aya inayosema bismillahir rahmanir rahim, herufi zilizokuwepo pale, ambayo tunaambiwa kwamba Qur'ani yote vitabu vyote vilivyoteremshwa vimekusanywa katika Qur'an, na Qur'ani imekusanywa katika Suratul Fatiha, na Suratul Fatiha imekusanywa katika bismillahir rahmanir rahim, na katika bismillahir rahmanir rahim imekusanywa katika ile be yake, ile b kana makana wa bi yakunu ma yakun. Ndio maana mmoja katika wasomi Muhammad Mustafa Rushdi anasema bilbai bal binutqati lgharai bal bismillahi wa hamdihi nailul watar.
Naam.
Maana yake kwa kupitia hii be peke yake unaweza ukapata majambo yako makubwa sana. Hayo huwezi ukayagundua kama hujapata elimu inayohusiana na siri za Qur'an Al-Karim. Na hapa niko na mwamba hapa Sheikh Yusuf Diwan, na tunamjua kazi zake. Kwa hiyo miongoni mwa kazi zake ni istishfa, kutumia kuponyesha kwa kupitia Qur'an Al-Karim. Sasa Qur'an Al-Karim inaponesha kwa namna gani? Inaponesha vipi? Ndio hicho ambacho tumekukwambia, ma fil Qur'an min al-ajaib wal gharaib, kile kinachopatikana katika Qur'an min al-ajaib wal gharaib. Sasa leo katika ajaib na gharaib, kwanza nataka nikupe kitu kidogo kwanza katika maajabu ya Qur'an. Unaweza na wewe ukatafuta hapo, shekhe unanisikiliza hapo na mtazamaji unanitazama, ni kwamba hii Qur'an imetaja baadhi ya matamko kwa namba moja na kuna siri. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja ndani ya Qur'ani uhai na kifo. Alipotaja uhai na kifo ametaja kwa idadi moja tu, yaani uhai na kifo ndani ya Qur'an vimetajwa mara 145. Yaani hivi vyote vimetajwa kwa namba moja. Lakini pia ndani ya Qur'an majini na mashaitani wametajwa pia mara 88 kwa namba moja. Subhanallah. Lakini dunia na akhira imetajwa kwa namba moja ambayo ni namba 115. Utaona maajabu makubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga Qur'ani yake. Hivyo basi tunachotukwambia wewe mtazamaji ni kwamba wewe itumie Qur'an kwa kupitia njia za asrar. Ukitumia Qur'an kwa kupitia asrar unaweza ukapata mahitaji yako katika dunia hii na kesho akhira biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Utatumiaje? Kwa mfano katika Qur'an wataalamu wanatuambia kwamba Qur'ani yote imebebwa na herufi 28. Herufi 28 hizi ambazo zinafahamika kama abjad hawaz, hutti kaliman sa'fas mpaka mwisho. Nadhani kama itakuwa unazifahamu herufi hizo basi utakuwa unazifahamu vizuri, na kama huzifahamu basi rudi katika jukwaa hili au kwa Sheikh Yusuf Diwani na mashekhe wengine watakuelimisha inshallah. Mimi niseme tu kwamba herufi 28 hizi ndani yake zimebeba, kila herufi zina aya, ina aya imebeba pale. Kila herufi unaiona kuna aya imeibeba pale, na kila herufi ina aya kwa idadi maalum kwa mpango maalum. Subhanallah, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka maajabu makubwa sana. Sasa kwa mfano herufi labda ya alif, wataalamu wanatuambia imebeba aya 1219. Aya hizi ambazo zimeanzwa tu na alif, yani mwanzo wake ni alif. Ulama wanatuambia 1219. Alhasil kuna b. Kwa mfano aya ya kwanza iliyoanza na alifu ni alhamdulillahi rabbil alamin. Aya ya mwisho ni alladhi yuwaswisu fi. Aha. Na hapa wametuambia kuna uwiano mkubwa kati ya ile Suratul Fatiha na Suratul Nas. Subhanallah. Kwa hiyo ukijua siri za namna hii, tunatumia jina lako, lile jina lako uliokuwepo nalo wewe, tunaangalia herufi zilizokuwepo katika jina lako, kisha herufi zile tunatazama aya zilizobebwa na jina lako. Kwa maana ukitumia jina lako, kwa mfano labda niseme wewe unaitwa Ali au wewe unaitwa Hussein. Ukiitwa Hussein au Hassan, tutaangalia herufi tatu hizi ambayo ni he, tunaangalia sin, tunaangalia na nun.
Kisha tunapataje aya? Maana yake katika he tunaangalia kuna aya takriban 31 ndani ya Qur'ani zimeanzwa na he, ikiwepo hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Lakini aya ya mwisho ni Mwenyezi Mungu anasema hatta zurtumul maqabir. Ukisoma kwa mfumo wa namna hii utaweza kujua kwamba ala, kumbe Hassan huyu aya zake ni hizi zilizoanzwa na he kwanza, kisha tunafuatia aya zilizoanzwa na sin. Kwa mfano aya sayaqulu sufahau minan nasi, ukisoma aya hii sayaqulu sufahau minan nasi na aya ambazo zinafuatana katika mlolongo wa hizi herufi ambayo ni sin, kisha ambayo aya ya mwisho Mwenyezi Mungu anasema sayasla naran dha talahab. Hapa utakusanya aya hizi na kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaweza kutibu matatizo yako yote. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema Qur'ana Arabia ghaira dhi iwajin, ni kitabu ambacho kimekuja kwa lugha ya Kiarabu na makosa huwezi kuyakuta. Na kama unataka kuliamini hilo, basi ingia katika ilmu za asrari al-Quran, utaona maajabu makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika kitabu chake kitukufu cha Quran. Hivyo basi wewe unatakiwa ufuatilie namna gani unajiponesha. Mbona unaumwa sana? Mbona una matatizo mengi alafu hayaishi? Unasema umesomewa msahafu mzima. Kweli umesomewa msahafu mzima, tatizo sio kusomewa. Je, umesomewa kwa mfumo wa namna gani? Kuna muda mwingine baadhi ya mashekhe wenzetu wanachukua muda mrefu kwenye kumsomea mtu masaa 5, 6, wengine usiku kucha mpaka mtu anasinzia. Lakini kumbe kuna baadhi tu ya siri unaweza ukachukua dakika chache tu ambazo ukizitumia hizo mtu anakwenda kufanikiwa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Hii ndio ambayo kwa kifupi nimeamua kukuletea wewe mpenzi mtazamaji kwamba namna gani matatizo yako yanaweza kuisha, namna gani matatizo yako yanaweza kuisha kwa kupitia Qur'an al-Karim. Nikimnukuu hapa Mustafa Rushdi anasema kwamba bilbai bal binutkati lgharrai bal bismillahi wa hamdihi nailul watar rabbi bifatihati lkitabi min arrada wannasi bilfalaq ihmina mimman khadar ya rabbi bilikhlasi damir man bakha tabbat yada man kada awrama adarar binnasri judd falkafiruna tafaranu tallahi inna an-nasra kawtharu man sabar araaita makra quraishin kaifa abadaha awalam tara wailun likullin fatamakar. Hizi zote unaweza ukaona labda nasema tu, hizi ni sura ambazo Muhammad Mustafa Arushdi yeye ameona kwamba unaweza ukatawasal kwa kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an kwa namna hii na mambo yakaenda. Hayo ndo machache ambayo mimi nimekuja nayo na namna gani wewe unaweza ukapata faida kubwa kwa kupitia siri za Qur'an al-Karim. Naam.
Naam, kwa kabla hujamaliza na kufunga, naweza likaja swali, lakini we katika unachokizungumza sari za Qur'ani yani unaweza kumwelezeaje Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kunako masala haya ya asrari, na we unamuelewa katika hali ya namna gani?
Naam. Maneno niliyokuwa nayo ni sijui niseme ni mengi, sijui ni machache, kwa sababu kule kwetu Tanga kuna kitu kimoja kinaitwa tumbi. Tumbi huwezi kuijua Sheikh Yusuf. Tumbi maana yake ni kapu fulani mvuvi anakwenda nayo baharini, alafu pale anajaza kila kitu, yani kilichokuwepo baharini pale, samaki, vitu vilivyokuwepo pale anaweka mule. Kwa hiyo mimi niseme kwenye tumbi yani ikiwa namaanisha ukiona mvuvi kabeba tumbi usiulize kuna samaki gani, we subiri ikung'utwe ile tumbi alafu ndo utajua. Ikiwa namaanisha kwamba Sheikh Yusuf Diwan kwenye asrarul arqam wa asrarul a'dad wa asrarul huruf alqur'aniyya, hii tunazungumza Al-Bahrul Muhit. Mwenyezi Mungu amweke Sheikh Yusuf Diwan, ampe umri mrefu. Kwa kweli ni mtu ambaye kwenye haya hata mimi naongea hapa nimechukua kwake. Naam, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka ametoka hapa al-akhi Sheikh Abdallah Gunda, kaongea mambo makubwa sana katika asrari al-Qur'an.
Naam,
Siri za Qur'ani zina mambo mengi sana, na ukitazama miongoni mwa asrari za Qur'ani ni namna ya matamko ambayo pia yanayotamkiwa majina ya binadamu au majina ya miji. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sharafu alompa Nabiyullahi Adam ni pale ambapo alipomfundisha majina ya vitu vyote. Kwa hiyo katika majina asrarun, kuna siri kubwa sana biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Al-akhi ameongea hapa akaelezea aya ambazo zinaweza kuwa ni ilaj, ni matibabu mujarab kwa kutokana na jina la mtu. Lakini hili jina la mtu pia, huyu mtu anaishi katika eneo au katika sehemu ambayo nayo pia ina jina. Kwa maana mtu anaishi Dar es Salaam na ndio mgonjwa huyu anaishi Dar es Salaam. Je, mji unasemaje? Unamwambiaje huyu mtu? Kwa hiyo pia lazima watu wawe na tabia ya kuzama katika Qur'an. Qur'an ina mambo mengi sana, na katika Qur'an kuna vitu anaita rumuzul ilmi, yani alama za uwepo wa milango ya ilmu.
Ya salam,
Ilmu haiji hivi wazi. Alilmu gamu, ilmu inakuja imefunga.
ya salam.
Sasa inataka wewe ufanye kazi ya kuifungua ile ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Ni kweli ukijua zile njia za kupita wala uchukui muda mrefu, ni muda mfupi tu, unajua zile kodi unapita mle, basi habari umemaliza. Lakini kuna wale ambao wanachukua muda mrefu kwa sababu ya tuka, masala ya kiucha Mungu. Sasa yani anaposoma kwa wingi ndio thawabu zinakuwa nyingi, anaridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Lakini kuna zile kuzijua nukta, unakwenda pale pale katika zile nukta unamaliza majambo, mambo yanakaa sawa, mengine yanaendelea inshallah biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika siku hii ya leo katika jukwaa letu nataka nieleze mambo kwa uchache kabisa katika wasia wa Bwana Mtume Muhammad
Naam, sallallahu alayhi wasallam,
hasa kutokana na wake zetu. Yani suala hili la hawa wake zetu, kuna wasia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhusia namna ya kuishi nao, lakini kadhalika vile vile kuna mwongozo ambao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ameutoa kwa wake zetu, nao waone njia nzuri ya kuishi nasi katika utaratibu uliokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Takwenda kwa haraka haraka. Ausa nabiyu sallallahu alaihi wasallama bihusni muamala, amehusia Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam,
tuwe na kuwafanyia muamala vizuri kabisa wake zetu na kuwakirimu, kuwafanyia ikram za hapa na pale, lakini kadhalika na kutekeleza haki zao za msingi. Ni majambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhusia. Miongoni mwa wasia namba moja ni nini? Al-infaqu wa husnul muashara, yani al-infaq, yani haqul infaqi wa husnul muashara, yani kuwe na haki ya wewe mwanamume kuhakikisha unafanya huduma kwa mkeo na kuishi naye kwa wema au kwa njia zilizokuwa sawa sawa. Aliwahi kuulizwa Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
katika haki ya mmoja wenu kumfanyia mke wake Akasema antutimaha idha ta'imta wataksuha idha ktasaita wala tadribil wajha wala tuqabbih wala tahjuri illa fil bait. Akasema Bwana Mtume Muhammad, miongoni mwa mambo ya msingi, antutimaha idha ta'imta, wewe umlishe pale ambapo unapokula.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna watu shekhe, yeye nyumbani anapeleka matembele, alafu yeye anakaa hotelini anakula vizuri kabisa. Mtume amekataza haya mambo. Yaani wewe kama unakaa hotelini unakula vizuri, basi kile kizuri unachokula wewe basi na kule kwa mkeo iwe hivyo hivyo. Ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wataksuha idha ktasaita, lakini kadhalika na umvishe huyu mwanamke pale ambapo wewe unapovaa. Usiwe wewe unakwenda dukani unanunua kanzu nzuri, alafu yeye hata kumnunulia kijora umeshindwa. Haitakiwi hiyo. Yaani ukinunua nguo moja na yeye mnunulie mzee Gunda. Tunakwenda sawa? Ndio iko hivyo mzee. Ukinunua nguo na yeye anunuliwe nguo, ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Antaksuha idha ktasaita. Mtume anasema umvishe pale unapovaa. Akuzidi asikuzidi, natakiwa wewe ununue tu mzee. Lakini wala tadribil wajha, pakitokea mapambano usimpige usoni. Kuna watu anampiga ngumi mke wake katika uso, hii hamna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza hiyo. Kuna watu wako hivyo. Na sehemu nyingine Mtume anasema amelaaniwa yule ambaye anampiga mke wake kama anavyopiga mwizi vile au jambazi. Maluni huyo mtu wa namna hiyo. Acha hizi habari kwa wasia wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi
Wala tadribil wajha, haijakataza kupigwa, ila unapiga wapi, sehemu gani? Usimpige usoni ukamharibu uso ukamtoa jicho. Hii hakuna. Wala tukabih, wala usimwambie katika jitu lenye umbo baya, wewe mke wangu hata upendezi, uko hovyo hovyo tu ueleweke. Usiseme hivyo. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tuwaeleze maneno mazuri. Usimwambie mke wako kwamba we ni mtu mbaya sana, umuoni fulani anapendeza bana, umuoni fulani umbo lake zuri, sasa huyu kawaje mbaya? Wewe ndo tatizo eh? Anasema wala tahjur illa fil bait, na wala usimuhame, ila kama kuhama basi hama umo umo ndani ya nyumba. Yani kuna watu wengine akishakhtilafiana na mkewe siku hiyo harudi nyumbani, makosa hayo. Yani hata kama hamzungumzi lakini mwemle mle ndani, basi toka chumba hichi nenda chumba kingine afadhali. Sio unahama kabisa, hauonekani miezi miwili miezi mitatu, ukiuliza sababu ni nini unasema kanikera sana mimi huyu. Hakuna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa wasia mzito sana ambayo natakiwa sisi tuushike wasia huo alioeleza Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini jambo la pili, at-tawjihu billini warifqi. Lakini kadhalika jambo jingine ni kumwelekeza mkeo kwa lugha nzuri na kwa utaratibu mzuri. Amekosea au amefanya jambo ambalo wewe unaona halipendezi, lazima uwe na lugha nzuri ya namna gani unamweka katika hali iliyokuwa sawa sawa, usiwe na lugha ya ukali tu. Qala sallallahu alayhi wasallama, haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad katika hija ya kuaga.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, istausu binnisai khairan, wausieni sana wanawake katika matendo ya kheri, wausieni sana. Kwa nini? Anasema hao wanawake wameumbwa kutokana na ubavu uliopinda. Ukitaka kuunyoosha ghafla utauvunja, na ukiuacha unazidi kupinda. Kwa hiyo jaribu kuwa ni mtu ambaye unaunyoosha taratibu taratibu katika hali zetu. Wasia kwa mwanamke ni kitu bora sana. Kaa naye, mpe mauidha mara kwa mara, muelekeze mara kwa mara, mpe irshad vizuri kabisa, anaweza akawa mtu bora sana kwa yale maneno ambayo wewe unakuwa unamuelekeza. Tena birifqi wallin, kwa upole na maneno laini, sio maneno magumu magumu. Yaani wewe unisikii mimi ninavyokuambia, basi nakupa siku mbili, baada hapo nitakupa talaka. Huyu mwanamke hawezi kubadilika kwa staili hiyo. We mwambie tu, muelekeze tu, wama alaina illa albalaghul mubin. Yani sisi kanuni yetu ni kumweleza. Sasa akibadilika itakuwa bora sana, hakubadilika unajipima, naweza kuishi na haya mapungufu, naweza nenda naye. Huwezi, zipo taratibu ambazo tumeelekezwa kwa mujibu wa sharia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika vile vile kuamiliana naye kwa mambo mazuri mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye aliye mbora wenu kwa wake zake. Je, ubora wako wewe upo nyumbani? Nyumbani pale wewe ni bora eh? Inatakiwa kuwa hivyo. Na Mtume akasema wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Igeni yale ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Lakini jambo jingine, ifauha wa ishba'u raghbatiha, ni kumsamehe, kumfanyia matendo mazuri, lakini kuhakikisha katika tendo la ndoa shughulika vizuri kwa utaratibu bora. Haya ni maelekezo ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Na hapa sasa kuna mambo kadhaa dada zetu nao huwa wana shida. Miongoni mwa shida kubwa ambazo walizokuwa nazo, kuna baadhi ya kina dada wanatumia tendo la ndoa kama silaha. Yani wanapomnyima mwanamume wanatumia kama silaha, na wanahisi kama inaweza ikabadilisha yale ambayo yanayoendelea baina yao, kumbe ndio inaweza kuharibu kabisa, kila kitu kikaharibika. Ukisoma katika ilmu nafsi, ilmu ya psychology, na kitabu kinaitwa Arbaun cha bwana mkubwa Ahmadu Shaqir. Mwamba huyu anasema kuna mambo saba hatari sana. Hayo mambo kama mwanamke atayafanya, basi ana uwezo wa kumpoteza kabisa mwanamume huyo, na pale nyumbani pakawa amani, furaha haipatikani tena, iwapo kama mwanamke atafanya hili tendo la kumziwia au kumnyima mumewe tendo la ndoa. Kuna mambo saba yanajitokeza kwa huyu mwanadamu. Jambo la kwanza akasema alghadab, yani huyu mwanamume ambaye anayekataliwa tendo la ndoa na mkewe, kwanza mara zote utamwona ni mtu anakuwa na hasira. Hasira zinakuwa ni nyingi sana, mara kwa mara anakuwa hivyo. Yani hata mwanamke anaweza akasema neno zuri, lakini kwa huyu bwana inakuwa ni neno baya, kwa sababu mwili wa huyu mwanamume unazalisha aina ya homoni inaitwa al-adrenaline. Hii sasa inampelekea kuwa na hasira mara kwa mara, hasa akikumbuka huyu ni mke wangu, lakini nikiitaka haki yangu mpaka nianze kuipigia magoti. Kwa hali hiyo anaghadhibika huyu mwanamume mara kwa mara, anakuwa na hasira. Kwa hiyo mwanamke ambaye anatumia hili, yani kumnyima mumewe tendo la ndoa kama ni sehemu ambayo ya kumwadhibu huyu mwanamume, ndipo anampoteza kabisa, na inawezekana akafikia katika hatua mbaya kabisa, atakuwa mtu ana hasira hasira mara kwa mara. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, atakuwa ni mtu ambaye anaondosha uaminifu kwa mwanamke huyo. Yaani huyu mtu anakuwa na mashaka na mwanamke huyu kwamba kwa nini inakuwa hivi, lazima kunatengeneza mashaka. Kwa hiyo pindi ambapo huyu mwanadada anapofanya tukio hili akahisi ya kwamba anamkomesha huyu mwanamume, maana yake ndiyo anampoteza kabisa huyu mwanamume, anaanza kupoteza yani kumwamini katika hali za namna hiyo. Lakini jambo la tatu, huyu mwanamume anaanza kupoteza kitu kinachoitwa yani al-ihtimam, kujali kunaanza kuondoka. Ikiwa kama huyu mwanamume alikuwa anamjali sana mwanamke huyu, kwa tendo la kumnyima tendo la ndoa anaanza kupoteza kumjali. Ikiwa kama alikuwa anamjali, anamletea zawadi, basi anaanza kupunguza yale mambo taratibu taratibu. Kwa hiyo dada zangu, nyinyi ambao mnahisi labda kwa kufanya matukio haya mtakuwa yani ndipo mnamkomesha huyu mwanamume, maana yake unampoteza kabisa huyo mtu, na bila shaka atakuwa hana tena mpango wa kurejea upande wako. Anakuwa na kitu kinachoitwa kupuuza, atakupuuza katika hali za namna hiyo. Lakini kitu kingine, kuna vitu vinavyoitwa al-infisal. Al-infisal ataanza kujitoa kwako taratibu taratibu, yani kwa kuwa unamnyima tendo la ndoa, anachokifanya anaanza kujitoa kwako taratibu taratibu, na hii ni hatari. Inawezekana ikampelekea mtu huyu kutafuta mtu mwengine wa huko nje katika hali za namna hii. Hii ni hatari sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwanamume anapomwita mkewe kitandani kwake akakataa, na mwanamume huyo akalala hali amechukia, laana za Mwenyezi Mungu na malaika watamlani mwanamke huyo mpaka asubuhi. Katika riwaya mpaka amridhie mume wake katika hali za namna hiyo.
Sasa hii ni hatari. Kuna watu wanatumia hii fursa wakihisi kwamba wanafanya sawa sawa, lakini ni hatari. Lakini miongoni mwa madhara mengine ya mwanamume anaponyimwa katika tendo hili la ndoa, inatengeneza ittirabatu naum, yani mtu anakosa usingizi. Yani mwanamume anayenyimwa tendo la ndoa na mkewe huwa anakosa usingizi. Yani na wakati huo akikosa usingizi, akili yake inakuwa ina focus, kwa nini sende zangu kwa Mwajuma yule, hivi huyu ananionaje? Yani fikra zake zinakuwa ni hizo tu, ananichukuliaje, ananionaje huyu mtu huyu, yani anakuwa na mawazo mengi sana ya kufikiria maamuzi ya nini cha kufanya katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni jambo hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia katika haki ifauha wa ishba'u raghbatiha. Kwa maana ni kutengeneza hamasa, lakini kadhalika na kuhakikisha matamanio yake mwanamume anayazima kwa utaratibu uliokuwa sawa sawa. Sasa unayazimaje na unanyimwa? Kwa hiyo acheni haya mambo, si vizuri sana. Lakini kama hivyo hilo halitoshi, istimtauha bizinati, lakini kadhalika miongoni mwa haki zake ni kumpamba, mnunulie mapambo mazuri, mnunulie mapambo mazuri, mavazi mazuri, lakini apate hereni nzuri nzuri za dhahabu ikiwezekana, cheni na mfano wa hayo, bangili na mfano wa hivyo, ni vitu ambavyo ni katika haki zake mzee, hizo ni haki zake. Maana tumezoea wake zetu hawavai hivi vitu na hatuwapelekei wala hatununui. Sasa hii ni hatari, mzee Gunda ununue. Lakini watalbiyat hajatiha alasasia, na kuitikia katika haja zake maalum, litajannubil fitna, kwa ajili ya kuepukana na fitina biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna jambo hili ndio nalimalizia katika wakati wa sasa. Kuna hatari sana sasa hivi katika wakati huu tuliokuwa nao. Kuna mambo ambayo yanajitokeza na kuna mipango mikakati, al-a'malu istratijia. Kuna masala ya kimikakati kabisa ambayo imeandaliwa haya masala kwa ajili liisqati shuyukhi, kwa kuwaporomosha na kuwadondosha kabisa mashekhe. Huu ni mpango mkakati shekhe, umeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya kuwadondosha mashekhe. Na tusipokuwa makini, inawezekana watu wakawa na lawama nyingi sana kwa mashekhe bila kutazama kama kuna mipango fulani fulani inayotengenezwa. Mathalan, mimi binafsi kuna simu ambayo nilipokea takriban kama miezi miwili hivi iliyopita. Nilipokea simu kutoka kwa mwanamke ambaye aliwahi kuwa mke wangu, na toka nimemwacha mpaka sasa ni miaka 6.
Subhanallah.
Akanipigia simu ananiambia, shekhe, unajua kwamba uliponiacha mimi nilikuwa mjamzito wa miezi miwili, yani na ujauzito wa miezi miwili. Mwaka wa 6 huu ulikuwa na ujauzito wa miezi miwili. Sema naam. Na nilijifungua mtoto wa kike na sasa hivi ana takriban miaka 5. Unaona hatari hiyo? Kwa hiyo sasa ninachotaka, nataka nikuletee mtoto wako muone. Alafu pili, lazima ujue, maana tayari mimi nishafanya jitihada kubwa sana, lakini hapa palipobakia na wewe sasa uendelee katika kumtunza huyu mtoto. Nasema subhanallah, hii mbona balaa tena hili? Haya yamekuwaje tena? Miaka 6 ndo nakuja kufahamishwa hayo mambo leo. Sasa mimi nikawa sina wasiwasi kwa sababu najua haya mambo ni mambo ya uongo tu. Nikamwambia sawa, huyo mtoto wewe unaposema kwamba ni wa kwangu mimi na ana miaka 5 na wewe uliondoka kwangu ukiwa na ujauzito wa miezi 2, taarifa hizo zinakuja leo hii, inakuwaje habari hizi? Naomba tuende vizuri hapa ndugu zangu, ili muone kabisa kama kuna mipango mkakati unaotengenezwa kwa lengo la kuwachafua na kuwaharibia mashehe. Wallahi ni hatari sana. Usipotafakari vizuri unaweza ukakurupuka, unamlaumu mtu, unamtukana mtu, unamkejeli mtu, unamshusha mtu, kumbe bila kujua kabisa kwamba kuna mipango imetengenezwa rasmi kabisa kwa hali hiyo kwa ajili ya matendo kama haya. Basi mimi nikamwambia yule binti, bana, mimi ninavyojua tulishaachana na ninavyojua wakati naachana na wewe haukuwa mjamzito, kwa hiyo hayo mengine kama una mtoto basi sio kwangu mimi, atakuwa ni wa hao watu wengine ambao walikuwa nao na kufanya nao maisha katika wakati wa sasa. Yule akanambia, bana, Hiki kitu ninakwambia niko serious. Usipokuwa makini, najua mimi njia nitakayofanya ambayo naamini kabisa hiyo njia nyote mtashangaa katika yale ambayo nitakayoyafanya. Nikasema subhanallah. Njia gani tena? Akasema wewe subiri tu nitakuonyesha hiyo njia nitakavyoifanya. Haya, baada ya pale simu ikawa imekatwa na sikuzungumza naye tena. Angalia hili jambo. Baada ya hapo tunakuja kuona kuna mambo yamekurupuka, kaanza kuelezwa Sheikh Nurdin Kishki ana kadha ana kadha ana kadha. Hatujakaa sawa, yamezuka haya yaliyopo hivi sasa. Ndio sasa akili inanijia, ala, kwa nini hivi?
Na matukio ni yanayo
Na matukio ni yale yale yanayofanana. Mahayam huna, kuna nini hapa? Ndugu zangu, ili nakwambieni kwa maana la kuwazindua, msikurupukie majambo ya watu mkahisi ya kwamba hawa watu wako sahihi. La, huu ni mpango mkakati, na ninakwambieni kuna hatari ya kuliona hili jambo pia kwa mtu mwingine, wala sio siku nyingi tena, mtu mkubwa kabisa tawekwa pale hadharani, bwana kadha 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 kadha. Sasa hii ni hatari sana. Kuna watu walikuwa na agenda zao za kutaka kutuharibia taratibu zetu. Kwa hiyo sasa wakaona zile taratibu zimeshindikana, tumtumie mwanamke. Na unajua ukimtumia mwanamke ni rahisi sana. Kwa hiyo wanatafuta wale wanawake ambao tumewahi kuwaoa tukawaacha, kwa sababu wale watakuwa na mengi sana wanayajua katika madhaifu yetu, ndio wanapitia kule. Sasa hii ni hatari sana. Hakuna mtu ambaye yeye amekamilika kwa 100%. Hakuna mtu wa namna hiyo. Wewe ukiwa na mke atajua wapi una mapungufu na wapi umekamilika, kama jinsi ambavyo wewe ukiwa na mkeo unamjua wapi mapungufu yake yako wapi na wapi kuna ukamilifu wake. Basi ndiyo njia zinazotumika hivi sasa katika kuwachafua, kuwavuruga, kuwavulia adabu, kuwavunjia adabu, kuwavunjia heshima mashekhe. Ni njia hizo, mtaona mengi tu katika hali za namna hiyo. Tena bahati mbaya sasa siku hizi watu wanaweza kutengeneza video. Yaani mtu anaweza akaitengeneza video ikawa, yani wewe ukaona kama ni kweli kabisa, kumbe katengeneza AI, kumbe katengeneza. Sasa tuwe makini ndugu zangu katika masala haya, kuna hatari kubwa kabisa iko mbele yetu. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kwa kumalizia katika jukwaa letu katika siku hii ya leo ni kwamba tutafakari kwa kina kabisa. Anasema ahqarun nasi, yani mtu wa hovyo kabisa ni yule ambaye anayejua kabisa ubora wako wewe ni nini, na anayejua kabisa wema wako wewe umemfanyia ni wema wa namna gani, lakini anapita katika mitandao au kwa watu akiukanusha na kuusema vibaya ule wema wako ambao wewe ulikuwa ukiufanya katika upande wake katika hali za namna hiyo. Huu ni mtu wa hovyo sana. Leo utamuona mtu anasema yule fulani alikuwa mtu wangu, lakini ana mapungufu kadha kadha. Je, yale mazuri mbona hasemi? Ina maana alikuwa na hayo tu mazuri, mbona hausemi kwamba alikuwa na mazuri kadha kadha kadha? Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukataza sana watu kufanyiana tajisisi. Tajisisi, kufanyiana ujasusi ni kutafutiana katika yale mambo mabaya mabaya. Ndio maana ya tajisisi, wala tajasasu. Mwenyezi bila shaka wala msifanyiane nini? Ujasusi, msianze kutafitiana katika mambo mabaya mabaya, kwa sababu haya mambo mabaya ukimtafiti mtu yoyote hakosi, yoyote yule hakosi, lakini na mwisho wake mtakuja kuchukiana tu. Lakini mkitafitiana katika mambo mema na mazuri mazuri mtapendana. Nye muulizeni tu huyo mtu anayesema fulani yuko hivi yuko vile, amefanya hivi amefanya vile, muulizeni, ni haya tu ndo aliyofanya? Hauna mengine ambayo aliyofanya ni mazuri upande wako? Kwa nini useme haya tu? Maana yake nini? Wallahi inatisha kabisa ndugu zanguni, haya mambo Allah tulinde na tunusuru katika hali za namna hii. Lakini kubwa zaidi, sisi tutafanya dua maalum kwa ajili ya wale ambao wapo kwenye mpango huo, mpango wa kuwawadhalilisha mashekh. Sisi tutafanya dua maalum Tutamwambia Mwenyezi Mungu ape kazi ya kufanya hawa watu, kwa sababu hawa watu si wazuri, si wazuri kabisa. Leo kuna mtu mmoja nimemuona, yeye kanuni yake ni mtukanaji sana, anatukana sana yani yeye. Yani yeye mdomo wake ni matusi tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye yuko hivyo. Anasema naomba picha mimi niziposti hizo, niwadhalilishe hawa watu. Subhanallah. Anasema hivyo. Sasa ndio unapata picha, ala, kumbe nyuma ya huu mpango kuna watu fulani. Eiwa, Waarabu si wana msemo wanasema bil amri tabdul amru, kutokana na jambo fulani ndipo unaweza kujua jambo jingine katika hali za namna hii. Hii ni hatari sana inshallah. Kwa hiyo tumuombe Allah tunusuru kutokana na mashakili haya na mengine mengi kabisa. Na mwisho kabisa katika jukwaa letu lijalo kuna majambo adhim sana ambayo tutakuja kuyazungumza hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na mimi niendelee tu kukushukuru kuanzia tulipoanza mpaka kufikia hapa tamati kubwa kabisa. Naona ambavyo amejaribu kuwasilisha mada za aina mbalimbali. Mgeni wetu ameeleza mada moja adhimu sana inayohusu suala zima la asrari, siri zilizopo ndani ya Qur'ani na aya za Qur'ani kupitia harufi ambazo unaweza kutengenezea jina lako, unaweza kuitia sehemu ulipo, lakini pia taaluma gani inaweza kutumika ili mradi uweze kunufaika kupitia jina ambalo unaloitiwa kwalo, maradhi ambayo unayoitiwa kwayo, kwa maradhi hayo yanayokusumbua kupitia taaluma na siri za Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri. Lakini yote kwa yote, namna ambavyo pia umsikia Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ameeleza naye pia kwa ufasaha wa hali ya juu, akikazia pale ambapo alipoishia mgeni wetu, lakini kaenda mbali zaidi, kaeleza pia haki za mume kuendelea kumfanyia mkewe, hasa katika yale ambayo yeye anayoyafanya, basi kwa ukubwa ule ule amfanyie pia mkewe. Kama ananunua nguo, basi mnunulie naye nguo avae apendeze, kama namna ambavyo unavyoonekana yuko naye pia aonekane kwa namna ambavyo anavyopendeza, na sifa utapewa wewe mume ambaye unayempendezesha mkeo. Na kubwa kabisa namna ambavyo unaweza ukatufuatilia hapa ofisini kwetu, kuna huduma za aina mbalimbali, lakini pia ikiwepo hapa unaweza kupata mkono wa Idi. Mkono wa Idi ni moja katika dawa mujarabu mno kuna kumfanya mwanamume kuwa imara katika tendo la ndoa, kuweza kushiriki, lakini kutengeneza hamasa na ladha ya tendo la ndoa, na hiyo inapatikana ni hapa tu Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea Jeshini. Na namna ilivyo dozi yake huwa ni chupa 5 ambazo ukizipata hizo basi unahakikisha kuwa tayari unanguruma vizuri, unashiriki vizuri tendo, lakini pia na hii haiwi booster, inakuwa ni moja ya tiba adhimu na tiba kamili kabisa kuna kumfanya mwanamume kuwa imara katika kuliendea tendo la ndoa. Lakini bila kusahau tunayo pia prostate, kwa maana dawa ya tezi dume. Mtu anaweza akaitumia bila ya operation na akaweza kumaliza changamoto na shida hiyo ya maradhi ya tezi dume. Na nyewe pia ni makini sana, ukianza kuitumia kuanzia siku 7 tu tayari unaanza kuona namna ambavyo matokeo yalivyo ni makubwa na mazuri, na unaweza kukua tayari unaimarika vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila kusahau Hakul Mujarab tunayo hapa, ambayo ni bingwa kabisa kunako masala mazima ya kufungua fungua uchawi, lakini pia mashetani. Lakini haishi hapo tu, kwa mtu mwenye maradhi ambayo anatokana na ganzi, mwili kwa moto na mfano hayo yote haya yanapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea Jeshi. Lakini si hivyo tu, kama unataka ushauri basi unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia namba 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34 zetu namba, tupigie ili kupata mwongozo, ushauri, lakini pia na maelezo yaliyokuwa bora kwa ufasaha. Hasa kama unataka kuuliza basi utasikilizwa kwa ufasaha wa hali ya juu, lakini pia utashauriwa kilicho bora na kheri nyingi zitapatikana. Kumbuka kipindi cha Ruka hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku ya Alhamisi jukwaa huruka na wewe tufuatilie kila Alhamisi ili kupata kile ambacho kustahili, na naamini unanufaika sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Sina la ziada zaidi ya kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Leo nakuja na swala moja muhimu ambalo ni tanbihi ama tahadhari ya kwamba kumezuka matapeli ambao wakitumia jina la Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali wakijifanya wao ndiyo Sheikh Yusufu mwenyewe. Kwa hivyo mnaweza kuona mfano huyu bwana huyu.
Watu wametapeliwa wengi mpaka kufikia sasa kupitia bwana huyu hapa, yeye akidai kwamba yeye ndio Sheikh Yusuf Diwani mwenyewe, na kwa bahati mbaya sana na watu hawawezi kuona tofauti kwa sababu ameweka mada zote za Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kubwa ndio tunatoa tanbihi, na hapa Sheikh atatia neno kwa ufupi kabisa kwa watu hawa ambao wenye taratibu hii za kufanya utapeli kupitia jina lake. Yeye anazungumza kitu gani na ni ipi tahadhari kwa jamii ambayo imekuwa ikitufuatilia kwa nyakati zote? Sheikh, kuna hili suala ambalo liko mbele yetu hapa la utapeli na limeshamiri kwa kweli, chaneli ni nyingi sana ambazo wanachukua mada zetu wakijidai kwamba ndio wewe, na kwa bahati mbaya pia wanavyoweka ni kazi ngumu kidogo kubaini kwamba sio wewe. Lakini wito wako wewe na watu wa namna hii, nini unawaambia jamii ili waweze kuepukana na utapeli unaoendelea siku baada ya siku?
Naam, jambo la kwanza mimi ni wape pole wale wote ambao wametapeliwa kupitia huyu bwana na wengine. Ndugu zangu, napenda niwafahamisheni akaunti yetu sisi sio hii mnayoiona hapa. Hii ni akaunti feki. Huyu mtu kaandika Sheikh Yusuf Diwani, kaandika hivyo. Hii sio akaunti yetu sisi na wala hatuijui kabisa. Na hizi namba alizoweka hapa ni namba zake, huyo mtu sisi hatumjui. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amewasiliana na huyu bwana akahisi anaongea na Yusuf Diwani, huyo katapeliwa. Namba zetu sisi ni hizi hapa. Lakini kadhalika vile vile ukiona unaambiwa tuma pesa, alafu jina la upokeaji wa pesa linakuwa tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa hapo unaibiwa. Huyo unayemtumia pesa sio Yusufu Diwani. Ili awe yule ambaye wewe unamtumia pesa awe Yusufu Diwani, majina yatakuja hivyo hivyo, Yusufu Mshindo Diwani, ndio majina yatakuja katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo shtuka ndugu yangu, ukiona anakwambia mimi ni Yusufu Diwani, alafu kadhalika anakwambia tuma pesa, unamuuliza majina atakayotokea katika namba hii inayopokea pesa ni majina gani? Anakutajia majina tofauti, au unaona majina tofauti na majina ya Yusufu Diwani, jua kabisa huyo ni tapeli, anakuibia na sio Yusufu Diwani. Channel za namna hii ni nyingi sana, watu wamezianzisha kwa lengo la kutapeli watu, yaani wanatumia jina langu kwa ajili ya kutapeli watu.
Naam.
Kwa hiyo kuweni makini ndugu zangu.
Na
Tumejitahidi sana namna ya kufanya ili kuweza kudhibiti hii hali, ni ngumu sana kuidhibiti. Kwa hiyo jambo la msingi ni sisi kuwapeni tahadhari nyinyi jamaa zetu. Inawezekana mkaa mnaongea nao sana, mkahisi mnaongea na sisi, mkawatumia pesa, mkahisi mmetutumia sisi, lakini la, sio sisi kabisa. Sisi akaunti yetu na namba zetu ni hizi ambazo unaziona, lakini akaunti ya huyu jamaa ni tapeli, kaandika Sheikh Yusuf Diwani, na bahati mbaya akachukua klipu zetu nyingi kaziweka. Kwa kweli unaweza ukaamini ukahisi ni yeye, lakini namna nyepesi ya kufahamu kwamba sio yeye, chukua namba zake hizi, we muulize, tumwambie bwana, nataka nikutumie fedha katika haya ambayo tumezungumza. Je, jina linatokea nani? Akikutajia tu jina litakalotokea katika hiyo namba ambayo anataka atumiwe pesa likatokea tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa huyo unayezungumza naye sie, na kadhalika vile vile ujue huyo anakutapeli, huyo ni tapeli.
utapeli.
Kwa hiyo kuwa makini sana kutokana na haya masala ya kimitandao, ni hatari sana ndugu zanguni.
Na kitu kingine Sheikh, hapo kwa kumalizia nikukumbushe kwamba bahati mbaya sana watu hawa matapeli kwanza hajulikani ofisi zao zilipo.
Sah. Ziko wapi? Sahihi kabisa.
Kwa
Naam, hawa utamwambia bana, basi nataka nije nikuone, atakwambia we fanya tu taratibu, tuma pesa, mimi nitakufanyia jambo lako.
utafanyia jambo lako, maana yake hawana anwani sahihi ya kupatikanwa kwao.
Yaani ndio wako hivyo. Sah.
Kwa hivyo akiwepo ukiwa Zanzibar, ukiambia niko Zanzibar, atakwambia nipo Dar es Salaam, na ukiwa Dar es Salaam atakwambia nipo Zanzibar, ili mradi tu kwamba muonekane kuna kupishana kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi. Zanzibar. Na ukimwambia nipo Zanzibar atakwambia niko Mbeya.
Kumbuka kwamba
Na ukimwambia niko, yani lazima tu ya akwambie sehemu ambapo itakuwa ni mbali na hapo ulipo wewe.
niko Mbeya, ulipo wewe.
Sasa huu ni utapeli na ni uhuni. Sisi ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini. Ndipo inapatikana ofisi yetu, na namba zetu zote zinatoka jina hilo hilo, Yusufu Mshindo Diwani. Zote namba zetu zinatoka jina hilo. Ukiona namba inatoka jina lingine, tapeli huyo anakudhulumu, anakutapeli. Shituka, zinduka haraka. Hatuhusiki sisi na chaneli za kitapeli hizo.
Na kwa hakika tutoe tutanbii kwamba jamani, tuzinduke. Ukimwona mtu anakwambia tuma tu, tuma tu, na wakati we mahala ulipo unaweza kumfikia. Na sisi watu ambao kwa Dar es Salaam hii tunawaambia wafike kabisa ofisini kwetu, kwa sababu ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kukutana nasi na huduma zile zikaendelea hapo. Wale labda tu wale ambao wako mbali sana na hakuna namna ya kufanya, na hata ikiwa hivyo basi majina atakayokuja akiambiwa kutuma pesa yatakuja vile Yusufu Mshindo Diwani, lazima yaje hivyo.
Diwani, sahi.
Kwa hivyo ukiona tofauti, jua kabisa hapo unapigwa. Ogopa matapeli. Matapeli ni wengi sana, hawana wachokijua isipokuwa wanatumia zile taaluma za watu na kufahamika kwa watu, lakini pia na ustawa wa watu kwa ajili ya kutapeli watu wengine. Zinduka katika jambo hili, ni hatari sana. Kumbuka kwamba ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, na namba zetu za simu ni hizi ambazo unaziona hapo na sizo zingine. Kumbuka kwamba ni hii tumetoa kama mfano tu akaunti. Hii zipo akaunti nyingi sana ambazo kiukweli hata tukiweka hapa zinaweza kufika hata 100.
Nyingi ni feki.
Lakini zinduka tu kwamba tanili zetu zote zinakuja majina ya Yusufu Diwani. Ukiona unamtuma pesa jina lingine, hapo unapigwa ndugu yangu. Kuwa makini, zinduka.
Na niwaombe tu ndugu zangu ambao mtapata klipu hii, naomba isambazeni kwa kasi sana ili kuwanusuru ndugu zetu wasiende wakatapeliwa na hawa matapeli.
Basi ukipata klipu hii msambazie na mwenzako ili kunusuru wigo na watu wengi ambao tayari wamekwisha tapeliwa wasitapeliwe na wengine ambao bado hawajafikika katika mikono ya watu hawa ambao ni hatari sana katika masuala ya utapeli. Na jitihada zimefanyika na ripoti ziko polisi, tunaendelea kutafuta, ila atakayepatikana mmoja katika hao basi ndio atakayedili kulipa za watu wote ambao tayari wamekwisha tapeliwa.
Tapeliwa, sahi.
Kwa hivyo na wewe kama unafanya mchezo huo, acha mara moja, ni hatari sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.